Ukikaa mwenyewe ni nini huwa unawazaga mara nyingi? Je, unajua hicho kitu ambacho unakiwaza ndio kinaweza kikaleta matokeo ya maisha yako? Kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile ambavyo unavifikiria huku kichwani, vile ambavyo unavitafakari huku kichwani, ndio huwa vinakuja kutokea kwenye maisha yako, vile vitu halisi. Kama kichwani mwako unawaza kushindwa, kushindwa kutakuja. Kama kichwani mwako una ndoto kubwa, unaona kabisa, unajiona ukiwa kwenye jumba likubwa la kifahari, unaona kabisa ukiwa na maisha mazuri, basi ndivyo itakavyokuwa. Ni swala la muda tu. Lakini ukiwa unawaza kushindwa, utashindwa kweli. Ni swala la muda pia. Ile namna fulani ambayo unatamani maisha yako yawe, ijengage kichwani huko. Kwa kadri ambavyo unaendelea kufikiria, ndipo Roho wa Bwana huwa anakufunulia, anakupa idea, ni kitu gani ufanye, ni mambo gani ufanye. Kadri unavyoendelea kumsikiliza na kumtii, ukafanya vile, ukaenenda katika sheria za Mungu, hivyo hivyo hivyo, unakuta unaanza kufanikiwa, unaanza kustawi, unaanza kufurahia maisha, unaanza kufurahia kuzaliwa kwako. Lakini ukikaa ukawa unafikiria kushindwa, unafikiria kesho itakuwaje, unafikiria yule mtu ambaye alikuudhi, unafikiria wale watu wanaokuchukia na unawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unawatafakari, manake maisha yako yatakuwa ndio hivyo, stress, kushindwa, kukata tamaa. Kwa mfano, mimi ndo nawaza sasa.
Yaani hapa nikipata hela hapa ninunue kiwanja kikubwa, sijui ninunue Kigamboni au ninunue Bunju. Hapa Masaki hapa siwezi kupata kiwanja kweli. Itabidi niangalie sehemu nzuri nzuri au nikae hivi karibu na, niangalie sehemu kama karibu na bahari hivi.
Umeona mawazo hayo? Kwa hiyo hapa umfikirii mtu aliyekuudhi, ufikirii watu wanaokuchukia, huna mawazo ya kuwawazia watu vibaya, huna chuki umejaza kwenye ufahamu wako. Ni wewe unawaza future yako itakuwaje, ubaadaye wako utakuwaje. Unapofanya vile, kuna Roho wa Bwana anasaidia yale mawazo, kwa sababu unavyojiwazia mema, mema yanatoka kwa Mungu. Kwa sababu yeye anatuwazia mema. Unavyojiwazia mema, ndio Mungu anaruhusu sasa neema yake. Hata kama kwenye kazi unafanikiwa, ikiwa una miradi, biashara, unaanza kufanikiwa kwa sababu tayari mawazo yako yanakuhusu wewe na ubadaye wako. Ufikirie watu wengine, hujaweka chuki kwenye mawazo yako kwamba yaani mimi natamani lianguke hili, natamani biashara yake ife. Uwe na hayo mawazo ya hivyo. Mimi nakwambia ukweli, ukijenga hiyo tabia ya kudili na mawazo yako namna hii, ukawaza vile Mungu anavyokuwazia, utashangaa sijui mafanikio yanatokea wapi. Kweli tunajichelewesha jamani kwa sababu ya kuwaza vibaya. Mungu atusaidie.